CERN wamejenga Large Hadron Collider LHC kwa dhumuni la kugundua God's particles au Higgs boson. Kwa lugha nyepesi, wanataka kujua chembe zinazounganisha vitu pamoja, kama ilivyo kwa atom ina neutron, electron na proton ambazo nazo zina subatomiki zake kila moja. Hivyo wanataka kujua zile chembechembe ndogo kabisa ambazo hazionekani lakini zipo. Na sasa hii ndiyo Higgs boson experiment. CERN ndiyo ya kwanza kuanzisha World Wide Web WWW. Wao walikuwa kwa ajili ya utafiti na kuitangaza. CERN wanafanya majaribio ya kugonganisha proton kwa proton ili kupata chembechembe nyingine katika vigunduzi vyao. CERN wanaamini wakifanikiwa kupata God particles wataweza kugundua njia au mlango ambao wataweza kuchukua vitu kutoka huko au kutuma kitu kwenda huko. Ni mlango gani huo ambao CERN wanategemea kugundua? Kuna kitu kinaitwa antimatter. CERN wametengeneza LHC ili iweze kugundua, kuipata na kudhibiti hiyo antimatter. Inaelezwa kuwa antimatter siyo imara, hivyo inaweza ikaleta uharibifu duniani. Hivyo kupitia antimatter wataweza kupata God's particles. Hili ndo linalowaogopesha wengi wanaofuatilia kila kinachofanywa na CERN, kwamba wanataka kutengeneza vitu ambavyo sio rahisi kuvigundua, na kupitia vitu hivyo watatawala dunia. Kama ni utawala, wanatawala indirect, lakini mambo yote yanakuwa chini yao. Sio rahisi kufahamu, maana wanaingia kwenye mifumo ya maisha yetu ya kila siku, kwa mfano kupitia dini. Pia watu watatumia parallel universes, ulimwengu sambamba. Hizi ni ulimwengu ambazo zitakuwa hazikutani kabisa. Kwa mfano, sisi binadamu ni viumbe kutoka sayari ya dunia na tuna tabia zetu, hivyo kuna viumbe vingine wa sayari zingine ambazo hatuwezi kujichanganya nazo. Kwa hiyo, kwa mlango utakaopatikana kupitia CERN utakuwa umeanzisha mwingiliano kati yetu na viumbe wengine. Kwa nini CERN Project inakuwa nadharia njama? Kwanza kabisa, CERN waliuita mwaka 2015 kuwa International Year of Light, mwaka wa kimataifa wa mwanga. Hapo ndipo yanapopatikana yale majibu ya Big Bang Theory, maana hata LHC iliwashwa kwa umeme mkubwa ambayo ni 13 tera electric voltage, ambayo haijawahi kufanya kazi kwa nguvu hiyo, ambako itakuwa na uwezo wa kuzungusha proton kwa kasi inayokaribiana na kasi ya mwanga, speed of light, na kufanikisha msuguano mkubwa ambao hakuwahi kutokea, na mwisho wakapata God's particles. Hii ndiyo itakayowezesha kufahamu asili ya ulimwengu ni nini. Kwa asili kubwa, wazungu wanavyofanya projekti zao huwa wanafanya kwa siri sana. Sasa ikitokea siri imefichuka au kuna uvujishaji wowote wa siri, ndo wanatengeneza kitu kinachoitwa nadharia njama, conspiracy theory. Humo ndani kuna hizo nadharia njama, ndo wanacheza na akili za watu, lakini kwa watu wenye kuzitumia akili zao vizuri kama Bwana Brown, huwa wanafahamu jinsi ya kukwepa upepo wa nadharia njama. Lengo hasa la nadharia njama ni kuficha ukweli, kupotosha na kuibua mijadala miongoni mwa watu. Wakati huo watu wapo bize kufuatilia kile kilichopo kwenye hizo nadharia njama, wao wanaendelea na mambo yao. Hivyo ndivyo ilivyo kuwa CERN Project baada ya wakina Dr. Ruzin kuanza kutilia mashaka kuhusu CERN Project, zinatengenezwa nadharia njama nyingi, na mwisho wakawa wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwani baadhi ya mipango yao kama kugundua God's particles. Pili, kuna sanamu la Mungu wa Kihindi Shiva kwenye mlango wa makao makuu ya CERN. Ukifuatilia sana kuhusu huyu Shiva, ni mungu wa Kihindi mwenye maana the Destroyer, God of Destruction.
Ukiangalia India wana mungu wengi sana, zaidi ya 100. Sasa kwa nini achukuliwe huyu Shiva ambaye ni mungu wa kuangamiza? Bila shaka majibu ni mengi. Mambo yako hivi, endapo atafanikiwa kufungua huo mlango, Shiva ambaye ndo mwangamizaji, ambaye pia anaaminika kuwa Lucifer, atatokea kwenye mlango huo. Naona watu wenye akili kama Mfalme Nimrod na mpango wake wa mnara wa Babel wamerudi tena. Aidha, inaelezwa kwamba kwenye huo mlango watatoka spiritual beings ambazo ni demons, yaani mashetani, ambapo watakufa watu wengi sana, maana njia pekee ya kufungua mlango huo ni kwa kutumia roho za watu. Pia atatokea Antikristi. Huyu ni mpinga Kristi, lakini atakuwa amefanana na Kristi, kajivika sura ya Kristi. Bila shaka huyu ndiyo yule Sananda. Huyo inaelezwa atafanya maajabu na miujiza mingi na mikubwa, na watu watamfuata huyo kwa kuwa atajitangaza yeye ni Kristi. Na mwisho ni kukutana kwa mara ya kwanza na viumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine, mfano aliens, vile viumbe vyenye kasi mara 4 zaidi ya kasi ya mwanga. Mbinguni ni wapi? Kwenye hii dunia au ulimwengu kuna sehemu yoyote ambako ndo mbinguni? La hasha! Kwa dhana tuliyojengewa mioyoni na kwenye akili zetu, mbinguni ni hapo juu kwenye hayo mawingu. Lakini ukitoboa haya mawingu unatokea kwenye sayari nyingine huko. Sasa mbinguni ni wapi? Kuna dhana kiimani inasema Mungu anaishi mbinguni, lakini pia kuna dhana nyingine inasema Mungu yuko sehemu yoyote. La hasha, Mungu yupo sehemu yoyote. Mbinguni ni zaidi ya haya mawingu ya hapo juu. Mbinguni ni dhana ya kiroho. Lengo langu lilikuwa ni kujenga picha kwamba hili zoezi linafanyika vipi. Kwa ufupi sana, kuna sayari yenye miujiza inatumika hapo, mithili ya ile iliyofanywa na Nimrod kufungua mlango wa mbingu. Tunaelezwa kuwa huyu bwana Nimrod alikuwa na sayari ya hatari yenye kubobea kwenye miujiza. Ndicho kitakachofanywa na CERN. Hebu tujiulize, waliwezaje kutaka kufanya mnara ufike mbinguni wakati mbinguni ni zaidi ya ulimwengu wa kiroho? Huu ulikuwa ni mpango wa nchi za bara la Ulaya, lakini baadaye walianza kushirikiana na nchi za mabara mengine. Mkutano wa CERN ulisainiwa mwaka 1953 na mataifa 12 yaliyoanzishwa: Ubelgiji, Denmark, Ufaransa, Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani, Ugiriki, Italia, Uholanzi, Norway, Sweden, Uswizi, Uingereza na Yugoslavia, na ilianza kutumika tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 1954. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Makala hii imedhaminiwa na brandi ya Baski. Hizi ni juice natural kabisa, zinapatikana kuanzia lita 5, 10 mpaka 20 na wanakuletea kokote Dar es Salaam, yaani free delivery. Kwa maelezo zaidi tembelea peji zao za Instagram kama Baski the Brand. Juisi hizi zinawafaa sana wenye biashara, kwenye sherehe na watu wa kawaida.